Serikali ya kitaifa imetakiwa kuharakisha mpango wa kutimiza mkataba makubaliano baina yake na maafisa kliniki ili kukomesha migogoro ya mara kwa mara katika hospitali za umma. Kauli hii inajiri baada ya maafisa wa utabibu katika kaunti ya Kilifi kususia kazi wakidai kutelekezwa kwa mkataba wao na serikali CBA.
Na hivi sasa niko katika hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi, ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hili wanaitaka serikali ya kitaifa kuhakikisha kwamba inaharakisha mpango wa kutia saini mkataba wa makubaliano baina yake na wahudumu wa matibabu katika hospitali mbalimbali hapa nchini ili kuhakikisha kwamba migogoro ya mara kwa mara inayoshuhudiwa katika hospitali za hapa nchini inasitishwa.
Clinical officers wamegoma kwa sababu kuna CBA waliosign na serikali, lakini hawajalipwa haki yao. Naomba serikali iweze kuaddress issue ya hawa clinical officers haraka inavyowezekana, kwa sababu watu wetu walio ni wagonjwa hawapati matibabu sawasawa kwa sababu clinical officers wako kwa strike.
Nifanye haraka iwezekanavyo hilo tatizo litatuliwe ili madaktari wao watarudi kwenye makliniki. Maanake hii hali itazidi na watu watakufa.
Kama kuna mkataba uliofanywa, naomba serikali ichukue muhimu sana, kama ni emergency issue, kutatua tatizo hili ili waweze kumaliza kuelewana vizuri na madaktari warudi kazini.
Haya yanajiri huku usimamizi wa hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi ukiwa tayari umeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba huduma za hospitali zinaendelea kama ilivyopangwa katika eneo hili.
So mgomo ulipoanza hiyo nini, kama hospitali tuweka mikakati, tulitoa madaktari wenye walikuwa wanafanya wodini tukawaleta outpatient. So katika hospitali hii hakuna service yoyote imekuwa interrupted juu ya mgomo. In fact, kwa sababu hata wagonjwa wanaonekana vizuri zaidi, sababu ukiingia outpatient unakutana na qualified medical officer ndiye anakuona kwanza kabla uingie wodini.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.